Wa idh najainakum min ali firaun, kumbukeni wana wa Israeli pale tulipowaokoa na mateso ya watu wa Farao. Yasumunakum su'al adhab, wakiwapa mateso makali sana. Hakuna mateso makali kama yudhabihuna abnaakum, watoto wenu wa kiume wanachinjwa mbele yenu. Hivi baba unateseka kiasi gani? Mtawala anamchinja mtoto wako mbele yako, unajisikiaje kama baba? Unaona raha? Tukio lile linaweza likatoka akilini kwa muda mfupi. Ni mateso. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Utaratibu huu ni mateso makubwa, ni mabalaa makubwa sana, lakini Mungu akawaletea mkombozi, akasababisha haya yote yakaondoka. Wana wa Israeli, mnafanya nini kwa Mungu? Jamaa, tuko pamoja? Narudia tena kusema kwamba visa kama hivi vinapotolewa ndani ya Qur'ani, tunapewa sisi mafundisho kwamba kuna neema, hizo neema zinatakiwa zijaliwe kuridhishwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, tuko tayari kuyafanya hayo? Katika sisi kila mmoja kuna neema akapewa. Neema hizo zinamridhishaje Mungu? Tuko pamoja? Kwa hizi neema tuzitumie vizuri, ili hili swala liwe limebaki kwa Waisraeli, kwetu sisi liwe kama mafundisho. Wenzetu walipewa wakatumia vibaya, Mungu akawauliza, mnafanyaje kwa aliyewatatulia matatizo haya? Sisi tumepewa neema, tukizifanyia vibaya, swala hili la Waisraeli litarudi tena kwetu. Bwana Ndede upo? Mnanielewa vizuri? Au tunasoma Qur'ani kama kasuku? Basi hebu tuyafanyie kazi haya. Na ndio maana huwa nawaambia, msahafu una juzu ngapi? 30. Una sura ngapi? 110 na ngapi? 14. Una aya ngapi? Zaidi ya 6,000, si ndio eh? Kama juzuu ni 30, tuliyoshikamana nayo sisi ni mambo matano tu: swala, zaka, hija, saumu na shahada. Zimetumika juzuu ngapi? Juzuu 5, si ndio eh? Fanya kila juzuu moja itazungumzia jambo moja katika haya tuliyoyataja. Kwa hiyo ni juzuu 5 zimeisha. Hizi juzuu 25 zina kazi gani? Au Qur'ani sio neema? Hey. Sura 114. Kila jambo moja katika haya matano lilizungumzwa kwenye sura moja. Tumezitoa sura 5. Hizi zilizobaki zina kazi gani? Aya zaidi ya 6,000. Kila jambo moja lizungumzwa na aya moja, tutatoa aya 5. Hizo aya zote zilizobaki zina kazi gani? Kumbukeni, hii ni neema imeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuondoshea ujinga tuliokuwa nayo, kuelewa maslahi yetu, tuelewe furaha tunayoitaka tunaipataje na madhara tusiyoyataka tunaiepukaje. Mnaifanyiaje neema hii? Au tunafanya kama wana wa Israeli? Wa fi dhalikum bala'u min rabbikum adhim. Mateso mliyoyapata, mazingira haya yaliyokuwepo wakati wa Farao ilikuwa ni mitihani mikubwa sana kwenu, lakini Mungu akaiondoa mitihani hiyo. Sasa onyesheni fadhila zenu kwa Mungu wenu. Mlikuwa kwenye giza nene sana, Mungu akawaletea Uislamu, kawaletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawaletea Qur'ani. Sasa onyesheni fadhila zenu kwake Mungu. Au sisi ni Waisraeli? Hali yetu moja ni sahihi au sio sahihi? Hivi sisi tuna tofauti gani na Waisraeli waliopewa neema alafu wakazipiga mateke? Sisi tumepewa neema, tunaifanyaje? Labda nitoe mfano wa mwisho. Darasa letu leo tumesoma aya moja tu, yudhabihuna abnaakum. Nitoe tu mfano wa mwisho alafu tuone na sisi tukoje. Mayahudi kwa maana Waisraeli walilaaniwa na Mungu. Sababu ya kulaaniwa, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, Ilikuwa hawakatazani yale mabaya wanaoyafanya, ndiyo laana ikawapata. Walipewa neema ya kujua mabaya na kujua mazuri. Neema hiyo hawakuitumia vizuri, kwa sababu wakawa yale mabaya hawakatazani. Tuko pamoja? Hawa walikuwa ni Mayahudi. Hebu tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi anatuambiaje? Man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi, yoyote atakayeona jambo baya linafanyika anatakiwa aliondoe hilo jambo baya kwa kupitia nini? Nguvu. Yani atumie nguvu, mkono hapa kwa maana ya nguvu, atumie nguvu kuhakikisha hilo jambo linaachwa. Na ambaye hana nguvu atumie nini? Ulimi, aseme, asinyamaze. Ambaye hana uwezo wa kusema basi fabiqalbihi, tuko pamoja eh? Asiunge mkono hilo jambo, asifanye nini? Asiliunge mkono, kwa maana alichukie. Unapoisoma hadithi hii haraka haraka unakuta kama hivi huyu mtume anaambisha vurugu duniani. Wewe umepita mtaani unakuta mathalan mtu anakunywa pombe, ngumi, shekhe, tutaishije? Sio naeleweka vizuri eh? Au umemkuta binti anatembea kichwa wazi, kofi. Kila mmoja awe na mazingira haya. Hivi dunia watu wangeishije? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni mwanafalsafa, ilikuwa akigawa mazingira kwamba kama wewe una mamlaka na ukiona kosa linafanyika, tumia mamlaka yako, ndio nguvu zinazokusudiwa. Baba akimpiga mtoto wake kwa kosa analolifanya, anahojiwa na nani? Hakuna anayemhoji eh? Hizo ndio nguvu zitumike kuhakikisha kosa linaachwa. Serikali ikiwatia nguvuni raia wake kwa sababu ya makosa waliyofanya, atahojiwa na nani? Kwa hiyo serikali, kwa hiyo ichukue nafasi yake kama serikali, itumie nguvu kuhakikisha mabaya yanaachwa. Kwa bahati nzuri zinasimamia mabaya yafanye nini? Yaendelee. Si inaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hii nafasi ya kwanza, man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi, kwa maana wanakusudiwa wale wenye mamlaka, ikiwa ni baba kwa watoto, serikali kwa wanaowatawala, yaendelee katika utaratibu huo. Sasa wewe si baba wala huna mamlaka, umemwona mtu tu anafanya kosa, kama jamaa yangu bwana Kiponza pale, atampiga ngumi? Haiwezekani. Yeye kazi yake atakuwa afanye nini? Akataze, bwana, hili usifanye, sio zuri, halifanywi hili, lina madhara moja mbili tatu. Atumie ulimi wake kuhakikisha hilo baya linafanya nini? Linaachwa. Sasa kuna wengine hata kusema hawawezi. Sasa kama kusema huwezi, fabiqalbihi, usiunge mkono. Tuko pamoja? Fabiqalbihi hapa tunakusudia nini? Usiunge mkono. Umeshindwa kutumia mamlaka, umeshindwa kutumia sauti, sasa basi usiunge mkono. Tunatoa mfano pale Samora panakuja wale watu wa vidole juu wale, si ndio? Wana ni mchezo gani wanauita, wanahitaji jia gani lile? Fiesta. Kutoka saa 2 ya siku mpaka alfajiri watu pale ni vidole juu tu. Piga kelele, watu wanapiga kelele. Si naeleweka vizuri eh? Umeshindwa kutumia mamlaka ulionayo kuwaondoa pale Samora. Umeshindwa kutumia sauti yako kuwakataza wasiende Samora, usiunge mkono. Huungiji mkono. Kama pale wamekusanya maspika yao, wamekusanya magoma yao, wamekusanya mapombe yao, alafu nyinyi hamkwenda, itafana ile? Itafanikiwa? Msipounga mkono ni sehemu ya kutokuendeleza nini? Uasi. Sasa hii ni neema ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuitumie, neema ya nguvu, neema ya sauti, neema ya maamuzi. Kuto kuunga mkono ni maamuzi. Kwa hiyo tuna neema ya maamuzi, tuna neema ya sauti, tuna neema ya mamlaka. Tunaitumiaje kuhakikisha sheria za Mungu zinafanyiwa kazi? Kumbukeni, hizi ni neema Mungu amewapa na mnatakiwa mzitumie vizuri. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe haki tuifuate na batili tuweze kuiacha. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli alquturi untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wafiqhum bima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa akhilati qiya ulama nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-uyun waqdi lana rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir stura anta akrama satar. Wa salatu llahi taghsha al-mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa bikitabi fihi linnasi shifa wa ala ali al-kirami shurafa wa ala sahabi al-masabih al-ghurar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa astaghfirullah. Nasaluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.